Basi ndugu mtazamaji, tuko ndani ya 001 TV na siku ya leo tumeweza kutembea sehemu hizi za ufuoni huku baharini na tuko naye hapa mwenyeji wa eneo hili aweze kutueleza ni mambo gani tofauti tofauti ambayo yanatendeka mahali huku, na pia atueleze ni vitu gani zinazofanya watu watoke maeneo mbalimbali waweze kufika huku, na tuendelee kabisa na kujifunza mengi kulingana na ufuo wetu huu wa bahari eneo hili. Basi ndugu, karibu sana na ututambulishe kwa majina yako, maybe unaitwa nani, kwa sababu watazamaji wanakusikiza sana. Unaitwa nani?
Naitwa Shuku.
Unaitwa Shuku
Kutoka Kikambala.
Kutoka Kikambala. Basi unaweza kutueleza kwamba ni mambo gani, matukio gani tofauti tofauti yanayotokea katika eneo hili, sana sana mambo na usalama ya watu wanaokuja kwa ufuo huu wa bahari. Usalama wa eneo hili uko vipi?
Usalama huku uko salama kabisa, ni watu wako safe, wametulia, bana baridi ya baharini, hakuna shida, uko safe.
Safi sana. Kwa hivyo kulingana na maoni yako unasema ya kwamba eneo hili ni eneo ambalo limetulia na watu wanajivinjari, usalama uko sawa, hakuna ile wale wa vibaka kupokonywa pokonywa mambo na simu. Kwa maoni yako unasemaje, usalama umetulia ama kuko vipi vipi?
Usalama umetulia huku, hakuna wizi wa hizo mambo ya kuchukuliwa simu, ni uje tu baharini upumzike, usikize baridi ya baharini.
Na penginepo unaweza kutueleza zaidi ama kumweleza mtazamaji ambaye yuko sehemu za mbali kule ama wenye wanakuangalia kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza kumvutia mtu kutoka katika mji wa Mombasa ama Malindi kuweza kukuja katika ufuo wa Kikambala huku. Ni vitu gani vizuri ambavyo unaviona vinapatikana katika sehemu hii?
Sehemu hii mazuri ya huku ni minazi, nazi unaweza pata mafuta hapo, ukaenda peleka huko ukapata pesa. Bahari pia kuna samaki waweza vua ukapata pesa, na pia waweza zunguka zunguka ukapata pia mashell ukauza ukapata pesa.
Usalama, watu kutoka sehemu mbalimbali wanapofika mahali huku huwa na usalama wa kutosha.
Usalama huku wa kutosha, hakuna mambo ya wizi wizi ya kuchukuliwa simu huku baharini hakuna.
Na ni mambo gani mazuri ambayo humwacha mtu kutoka sehemu za Malindi ama Mombasa kukuja katika ufuo huu wa Kikambala huku?
Kuna mahoteli wanakuja tembea, wanaangalia mazingira ya huku na samaki samaki vile mashell kuuziwa, mambo kama hayo.
Basi safi sana ndugu mtazamaji, kulingana na mwenyeji wa eneo hili anaweza kutuarifu ya kwamba basi sehemu hii ni nzuri sana, usalama wake uko sawa, na pia watu hupenda sana ama huvutiwa na eneo hili kwa sababu limejawa na utulivu kama vile unavyojionea maeneo yetu vile venye yako. Na pia unasemekana ya kwamba watu hufata shells ambao wanauziwa na wenyeji wa eneo hili. Safi sana ndugu mtazamaji, basi zidi kutegea channel yetu ya 001 TV kwa mambo mengi zaidi ambayo tutakuletea hivi sasa.